Kemi, imetoka kwa Tanzania.
Naomba baba yangu arudi, sijawahi kumwona.
Ako wapi?
Inakuwa kwa nini ilikuwa kila nikipata mimba za hawa watoto inakuja kitu kama roho inaleta mvurugano.
Haya yanayofanyika yalifanyika kitambo. Sasa jambo la kuniumiza ni kwamba waishi maisha ambao hutaki. Kuna watu wameniita.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Mimi naitwa Hatman, natokea Tanzania. Tunashiriki meza ya Bwana. Naomba niongee
Unashiriki
meza ya Bwana.
meza ya Bwana hapa? Okay.
Naomba nyota ya fanikio, naomba nyota ya masomo na siwezi simsikiagi mama ananiita, lakini nasikiaga mama ananiita na naitika, lakini amesema hajaniita. Na siwezi kulala usiku, naona vitu vibaya, nasikia vitu vibaya, naota vitu vibaya, hadi na mdogo wangu anaota vitu vibaya. Naomba baba yangu arudi, sijawahi kumwona.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi baba? Hujui? Okay. Mdogo wako anataka kuniongelesha. Unataka kuzungumza? Okay.
Shalom Pastor.
Shalom.
Mimi naitwa Kemi, imetoka kwa Tanzania.
Wapi Tanzania? Eneo gani?
Eh?
Sehemu gani Tanzania?
Kama naishi kwa Mbweni.
Kwa?
Ninaishi kwa Mbweni.
Okay. Unatakaje mami?
Naomba nyota ya somo na mimi usiku naota chakula. Sometimes mimi naota vitu mbaya.
Okay, nitakuombea mama. Sawa.
Haya. Lakini naomba nyota nisikule kucha usiku. Kule kucha usiku.
Usikule kucha usiku. Ni sawa. Mami, nani anakula kucha usiku?
Meno, anakula meno.
Anatafuna meno?
Usiku ikifika kuanzia saa 6 mpaka saa 10 anatafuna meno mpaka naamka usingizi.
Yote nitafanya, lakini huyu ameniuliza swali nyingine ambao wewe ndio utanijibu.
Ndio.
Ako wapi?
Babake. Na tulikutana Thailand na ni mtu wa England.
Ni mtu wa England na mlikutana Thailand.
Tulikutana Thailand lakini origin yake ni mzungu wa England.
Okay. Ndio nakuuliza ako wapi?
Alikataa, alimkataa. Hakutaka hata kumsikia.
Alikataa?
Hata kumsikia hakutaka.
Hata?
Hakutaka hata kumsikia.
Kumsikia?
Yaani hakutaka hata kusikia.
Kumsikia nani?
Mtoto.
Si babake huyo?
Ah.
Huyu babake nani?
Huyu babake naye ni mtu wa England pia.
Wako wangapi?
Wawili.
Babake anatoka England, babake anatoka, babake ulikutana naye wapi?
Thailand.
Thailand. Babake ulikutana naye wapi?
Thailand.
Wewe unachagua tu wa kutoka England?
Ni mazingira.
Mazingira yalikuongoza kwenda England. Ulikutana na wao kivipi hao wa England tu?
Saa nyingine unakuta tunakuwa tunaenda ba kwenye Tunakuwa tunaenda ba kama kwenye party, disco.
Ba? Ba.
Sio ba, inakuwa club saa nyingine.
Club. Ndio ukakutana na wao. Hamkuwa na urafiki?
Babake huyu hatukuwa na urafiki kivile.
Na babake huyu?
Huyu tulikuwa kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano yalikuwa hayaeleweki. Mpaka mimi mwenyewe nikaa najiona hapa hamna mahusiano. Nilikuwa sina amani naye kabisa. Yaani anaweza kaja leo mtu mzuri, kesho mtu mbaya, ni walikuwa ni mtu ambaye haeleweki.
Na wote walikupa watoto na wakakutoroka.
Tena huyu baba yake alipanga kabisa anataka mtoto. Nilipopata mimba akageuka.
Na huyu hamkupanga.
Huyu hatukupanga.
Naye alipozaliwa, mimba yake ilipopatikana,
Yaani siku ambayo na mimba ya huyu nikaota yule baba usiku, nikaota tunagombana, yaani ugomvi mpaka nasikia kwenye masikio kama anagombana na mtu live. Lakini mimi sikuelewa na kitu gani. Kumbe ndo siku ambayo nina mimba ya huyu. Na ndo siku huyu mkubwa.
mimba ya huyo.
Na ndo siku ambayo nilikuwa nimeongea naye, nimemtumia message. Akaniambia sitaki kukusikia kabisa. Na hatukugombana kitu chochote.
Hamkugombana.
Na yeye anasema tu usinisumbue, sitaki kukusikia.
Lakini usiku uliona mnagombana.
Tugombana kweli kweli, ugomvi hata kuvunja vitu ndani.
Kwa hivyo huwa nikiwaambia kuna watu wanaoishi na ndani yao si wao. Ni kweli kabisa.
Naamini ni kweli. Kwa sababu mimi pia ndio kiongozi wa kuota ndoto mbaya.
Alafu unaona haya maisha ambayo tunaishi, unaona kama ibada hii ambayo tunafanya leo, hii ibada ilifanyikanga kitambo. Katika ulimwengu wa kiroho hii ibada ilifanyika ikaisha. Hii ni marudio.
Ndio.
Wale ambao walihusika katika ulimwengu wa kiroho, yani maroho ama roho wa Mungu aliyehusika, akiangalia ile kazi tunafanya, wao wanatushangaa tuko nyuma kweli. Thailand na hapa ni wapi watu wanatangulia? Siku inatangulia Thailand wako mbele na masaa mangapi?
Thailand. Masaa 4. Masaa 4.
4. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa ni saa 9, kwao ni karibu saa 1.
Usiku.
Saa 1 ya usiku. Hivyo ndivyo tulivyo. Yani haya yanayofanyika yalifanyika kitambo. Sasa jambo la kuniumiza ni kwamba waishi maisha ambao hutaki, hupendi na haukutarajia, na imefika na unataka isiwe hivyo.
Nimechoka.
Jinsi ya kujiokoa ndio shida.
Ndio shida.
Utaokolewa tu.
Alafu pia nina swali.
Uliza.
Inakuwa kwa nini ilikuwa kila nikipata mimba za hawa watoto inakuja kitu kama roho inaleta mvurugano?
Yani ile madhabahu ambayo inawatenganisha inajua mami, niwekeje? Unajua, unaona vile tulivyo hivi, ulimwengu wa kiroho unatujua. So siku ile madhabahu ambayo haitaki uolewe inachukua roho yako inagombanisha, sababu huu ni mwili tu, huu ni mwili wako pia ni mwili. So saa zile umelala, kumbukeni yule binti ambao aliniambia yeye si mganga si mchawi, lakini anajua madawa yote. Kuna mtu anakumbuka? Anasema saa zile mmelala hakuna vurugu, ni utulivu, ni roho wa mtu peke yake. Sasa anachukua roho yako. Unaona vile anasema wanaongelesha, wewe ulikuja ukaniangalia uso, uliona hii na ukanipenda, njoo hapa dakika 2. Saa hizo wewe unaiona hivyo hivyo kwa ndoto. Sasa yeye anaifanya kiroho, inafanyika kwako kiroho, wewe waona ni ndoto. Ukiamuka ishakamilika. Ni lazima mwingine mwenye nguvu aje kwa ibada kama hii tena airekebishe kiroho, alafu maisha yako yarekebike. Aingie katika ufalme wa kiungu, in the spiritual realm, arekebishe kile ambacho kiliharibiwa, alafu akwambie sasa iko sawa, na maisha yako yanarudi kuwa sawa.
Na maombi
Ha?
kama mawili au matatu.
Unaelewa ile ambayo nimefundisha, sababu uko na maswali kuliko kuelewa.
Ndio.
Lakini wewe unaelewa kile nasema, kijana wangu? Unaelewa kile nasema? Waelewa msichana wangu? Aya.
Ninaomba sasa, sio swali.
Kwa haraka sana.
Moja, naomba univunjie roho ambayo inanigombanisha mimi na babangu. Mimi na babangu tumekuwa ni watu wa kugombana tangu nikiwa mdogo sana. Yaani haijulikani kwamba ni upendo wa baba au mtoto, haijulikani.
Ya pili.
Ya pili ni kwamba tuvunjie roho za kukataliwa, kwa sababu naona kuna spirit ambazo mimi nimepitia zinaanza kushika watoto.
Unaweza? Ulianza kama hawa.
Nilianza kama babangu mimi alinikataa, ndio inaenda kama hivyo.
Lakini si niliwaambia paka uza paka.
Ni Kweli.
Ya tatu
Ya tatu, sisi tunaomba tukombolewe chochote kile ambacho kinatusumbua kiachiwe, na tunaomba nyota.
leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante.